Tukio hilo limetokea majira ya saa 2:30 hadi saa 4 usiku kama wanavyobainisha majeruhi na shuhuda wa tukio hilo.
Baada ya dakika kama 15 nyingine ndipo tukasikia kitu kizito kama bomu. Maskari wakasema, "Masista, ni sisi tumeshafika, msiogope, fungeni mlango." Ndipo tukafungua mlango, wakatuambia msiwe na wasiwasi, sasa hivi mko kwenye hali ya usalama.
Kwanza risasi ya kwanza ivulia, risasi ya kwanza tulikuwa tumekaa tunaangalia video nje hivi. Sasa ivulia risasi ya kwanza tukashtuka, ya pili, sasa ile ya tatu ndo nilikuwa nimekimbia. Nilikuwa nimekimbia, nilikuwa nimejificha nyuma ya kibanda. Nimejificha nyuma ya kibanda nikashtukia kama kitu kizito kinakuja kugonga mguuni.
Maeneo haya ya mpakani na hasa kwetu hapa Ngara, kwa sababu wamejua kabisa kwamba mara nyingi wakimbizi wamekuwa wanatoka huku wanaingia hapa sehemu muda mrefu, kutoka Rwanda, kutoka Burundi. Mimi nilishapendekeza huko nyuma kwamba Ngara iwe walao mkoa wa kipolisi pia kuweka uangalizi wa namna ya pekee, lakini pia uangalizi wa mipaka yetu. Nafikiri serikali inahitaji kujipanga vizuri zaidi, kwa sababu sasa, kwa mfano, kwa upande wa Burundi hakuna mpaka wa kusema unawazuia watu kuingia. Kwa hiyo watu wanaingia kwa urahisi na kutoka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ngara Luteni Kanali Michael Mtenjele amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Jana mnamo majira ya saa 2:30 usiku, majambazi wapatao watano wakiwa na silaha aina ya SMG na SLR walivamia katika eneo la mpaka na kupora katika duka la kijana mmoja ambaye anafanya biashara ya M-Pesa na kuchaji simu. Walivyofika katika eneo la tukio, walirusha risasi hewani kuwatishia wananchi waliokuwepo, na baada ya kuwatishia wananchi waliokuwepo wakaingia dukani wakafanikiwa kupora baadhi ya fedha na simu zilizokuwa zikichajiwa za wateja wake.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera SSP Abel Mtangwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba amepeleka kikosi maalumu cha askari katika mpaka wa Tanzania na nchi ya Rwanda kuimarisha usalama. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Benako, wilaya ya Ngara mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.